Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ah, vipi mwanangu eh?
Bana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Yes, kabisa.
Niambie wewe uko aje?
Na mimi pia niko fiti kabisa, fresh barida.
Barida kama Steve O, Simple Boy.
Yes. Pale Dragon Moto Tasting. Sasa siku ya leo ningependa tuzungumzie jambo ambalo limetendeka pale TZ Bongo pale.
Bongo 255.
Yes, lakini umemsikia msemaji wa serikali wa Kenya?
Nimemsikia Mwaura ambaye yeye ameweza kutoka na kuweza kuzungumza maneno ambayo nimeyasikia mimi akisema kwamba Kenya yajitenga na kufurushwa nchini Tanzania kwa Karua, Mutunga na wanaharakati wengine ambao waliweza kwenda pale Tanzania kumtetea
Yes. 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 Yes.
mwanaharakati mwenzao ambaye ni mwanasheria mwenzao ambaye ni mtu wa upinzani kama wao ambaye anajulikana kwa jina la Tundu Lissu.
Exactly. Yes. Mhm. Tundu Lissu.
Nimesikia
Ah, that's good. Lakini naona wamejitenga. Ilikuwa lazima kweli kwa serikali ya Kenya kuingilia hilo?
serikali unajua kuonyesha kwamba inazungumzia jambo hilo.
Yes.
Hawa waliokwenda pale ni watu wanatambulika sana, especially ukiachilia Martha, ukichukua Mutunga ambaye ni lawyer by profession na kuwa jaji mkuu wa Kenya.
Mhm. Yes. Yes. Ni lawyer na pia aliwahi kuwa jaji mkuu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaaminika ni mkuu.
Yes.
Kwa hiyo serikali lazima ingemsemea
Ah, okay.
kuonyesha ukubwa wake.
Na pia ulikuwa umeniambia Tundu Lissu pia ni lawyer by profession, international lawyer.
By profession. Yeah, Tundu Lissu ni lawyer. Yes, ni international lawyer.
Ah,
Na ukumbuke
yes.
Martha na Mutunga kufika pale, wale wametumia international law kuingia TZ.
Yes. Yes. Aha. Kama activist.
Yes, kama activist. Hawakwenda wao kama na kikubwa kwanza, serikali ya Tanzania nadhani kitu ambacho imeogopa, wale hawakwenda kama maloya, walikwenda pale kama maactivist.
Yes. Mhm. Yes.
Na unajua siku zote activist in Swahili inaitwa
Inaitangwa wanaharakati, yeah.
wanaharakati. Yes, thank you cameraman.
Yes.
Wanaharakati.
Mhm.
Wanaharakati unajua ni watu ambao siku zote hupinga, iwe watasema by law, lakini wanatumiaga nguvu siku zote.
Mhm. Yes.
Lazima kama wanamtetea mtu wataenda tu against either na government ama na wale watu ambao wanapingana nao.
Yes. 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 Kweli kweli.
So kwa hiyo ni wanaharakati ambao tumeona not only in Kenya, we saw people from different countries, I think Belgium or US, waliweza kusimama na kuweza kusema wanasimama na Tundu Lissu.
Mhm. Yeah.
I saw that.
So, kazi yao kubwa pale ilikuwa kwenda kuhudhuria.
Walitaka kuhudhuria na kusikiliza kwa sababu siku zote kesi ya uhaini ama naweza kusema kesi ya usaliti ama kesi ya hiana, Kiswahili fasaha hiana, ama treason in English, yes, ni kesi ambayo inatakiwa kusikilizwa na kutazamwa in public, yani kila mtu aone huyu mtu amehukumiwa kwa kosa gani, kwa sababu ni sheria ama ni kesi ambayo inampelekea yule aliyetenda kosa lile pale either kunyongwa ama kufungwa maisha.
Yes. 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 Hiana. Ah, hilo yeah, treason. Yeah. Na, Yes. Nasikia nilisikia hukumu ni either unanyongwa ama unahukumiwa maisha.
Kufungwa, yes. Sasa kutokana na East Africa hatunyongi watu.
Pale.
Kwa hiyo yule aliyehukumiwa kunyongwa anaishi gerezani.
Anafungwa maisha. Ah.
Yeah. So kitu kama hiyo hapo.
Wah, wah, wah.
Ni ngumu sana kumeza, ngumu kutema, kwa sababu bado ni tamu na
Kweli kweli. Na ni ukweli by the way, kwa sababu tunaona Martha amerudi jana, ni jana ama juzi?
yeah. Jana.
Tumeona amerudi jana, amelakiwa na watu pale airport nini nini.
Yeah.
So ni kumaanisha wao hawakuhudhuria.
Yani walifika pale Julius Nyerere Airport jijini Dar es Salaam, wakarudishiwa hapo, sehemu ile ya kusubiria nini nini, wakatulizwa hapo, wakakuwa detained hapo and then wakakuwa deported.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
So sasa kwa sababu kuna yule Boniface Mwangi mwenye alikuwa ameshafika kule, yeye alihudhuria.
I think yeye alipita njia za panya.
Yeah.
Ni kama alipita njia za panya kwa sababu naamini kabisa sekta zote za kiserikali za nchini Tanzania ni kama walipata information before.
Yes. Before, yeah.
Yes, so wakaambiwa labda boda wapi.
Wazuie zuie.
Sasa huyo ni kama alipita njia za panya na
Ameweza kuwa alipita na manga ama Loitoktok tu aka
Loitoktok, yes, chap chap akafika. Alafu pia nikaona page ya polisi Tanzania ikakuwa hacked
inawezekana. Yes. Hiyo ilikuwa leo.
leo. Sasa wakaweza kuhack na kuandika maneno ambayo na nitayasoma hapa kwa haraka haraka, ambao maneno hayo wao wameweza kuandika maneno yakizungumza issue mbaya kweli kuhusiana na rais.
So na inawezekana ni Wakenya ama wa TZ wenyewe.
Unajua pia mimi naweza kushuku wanaweza kawa ni wa TZ wenyewe ama wakawa wa Kenya, kwa sababu kuna kitu kimoja watu wengine hutumia mpenyo fulani baada ya kuona huyu ametukanwa hivi, basi na sisi tutumie njia hii hii ili yule alaumiwe.
Yes. Yes.
Tushapata mtu wa kulaumiwa.
Tupige zile vita zetu lakini tutumie kama sababu.
Kitu alichoandika wanasema kwa masikitiko makubwa.
Aha.
Kwanza hii ni Police Force TZ na iko verified ya Tanpol.
That is the official page. Aha.
Kwa masikitiko makubwa tunathibitisha kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawaomba wananchi wote wawe watulivu na kudumisha umoja katika kipindi hiki kigumu. Mungu ailaze roho yake mahali pema. So na wakaweza kuweka hashtag Tanzania, hashtag rais ametutoka. Kiukweli ni hali ngumu na nikaona pia ukiangalia upande wa Martha Karua, yeye pia aliweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho Rais Samia alikizungumza.
Nzito sana. Yes. Yes. Yes.
Unakumbuka Samia alizungumza kuhusiana na hao watu kwenda pale, akasema wao wamethibitiwa, wanataka kuja kutuharibia.
Yes, akas. Yes. Yes.
So Samia alizungumza hayo. Martha Karua anasema hatukuvamia nchi ya Tanzania, akamtag Suluhu Samia, tulikuja kihalali kama wanajumuiya, tukazuiliwa kinyume cha mkataba wa jumuiya na kufurushwa nje.
Yes. Yes.
Umeelewa?
Yes.
Na kufurushwa nje. Swali linakuja, jumuiya ni jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo Martha anaizungumzia, lakini pia ni jumuiya ya wanaharakati na wanasheria ambao watu wa East Africa.
Ha. Yes.
Kwa mfano hata kama Rais Samia kama angekuwa kwenye kizungumkuti kama hicho ama naweza kichina mkuti
Yes. Yeah. Aha.
pia wangeweza wao kwenda kumtetea.
Kweli kweli.
So kuzuia ni kuharibu mo.
Ni kuharibu tu.
Yeah.
Na pia najua hiyo imeleta gumzo sana because nimeona pia wanasiasa kadhaa nchini Kenya pia wameweza kutweet about it.
Izungumzia.
Nimeona Babu Owino, nimeona Millie Odhiambo. Yes, wakimtupia maneno makali sana Suluhu.
Na upande wa serikali ya Kenya ukasisitiza na kuongeza maneno ambayo yanasema ikiwa wameamua hivyo, huo ni uamuzi wao, hatujui kwa nini watamzuia mtu na serikali ya Kenya haihusiki, aliongeza Mwaura akisema maneno.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo anachozungumzia ni kwamba even kama Tundu Lissu atakapokuja Kenya kusaidia labda upande wa upinzani,
Haiwezi zuiwa.
kwa mfano akizuiwa, kwamba Tanzania na yenyewe iseme sisi hatujui, kama wamemzuia kwa maamuzi yao.
Yes. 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 Yeah.
Kama Samia ina maana anaunga mkono ama anaelewa kwamba serikali imedhibiti wapinzani vizuri, ndicho hicho.
Yes.
Lakini nikiangalia hapa si kwamba imedhibiti, ila imewachukua wapinzani ikawaweka ndani mfukoni.
Ikawaweka mfukoni ala mambo yakatulia.
So anyway, let us pray for East Africa, kwa sababu East Africa ni moja.
Kabisa.
Sisi sote ni watu wa moja, tunatoka katika bara la Africa.
Kweli kabisa.
Na tunatakiwa kushirikiana kwenye namna yoyote ile.
Kabisa kabisa.
Tunatakiwa kushirikiana.
That's good. That's good for today.
Yeah.
That was it. S4U TV, DM Flick hapa hivi.
Yeah.